Alafu ukaribishe our candidate Mheshimiwa George Natembeya.
Haya. Bandu befwe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, ulibalamu. Mimi niko na furaha kubwa sana kufika hapa Kabras leo, na niko na furaha hata zaidi kupata watu wetu mmekuja kwa wingi hivi. Mimi nimekuwa naongea maneno ya jamii yetu, na Mheshimiwa Khalwale ameongezea yale madharau ambayo mnaona hapa kwetu hapa Malava, wakati Mheshimiwa Injendi aage dunia, yale madharau ambayo mmeyaona hapa, hayo ndio yamesema mimi nikasema kwamba hatutakubali tena sisi kuja kuchezewa na watu. Kwa sasa kuna mtu amekuja hapa kila siku ako hapa anaambia Waluhya, pigia huyu kura, pigia huyu kura. Na sisi hatuendi kwao kuwachagulia viongozi. Mbona hawezi kuheshimu sisi? Kwa sababu kwa miaka mingi, watu wangu, wacha niwaambie, sisi tumeshindwa kupanga siasa yetu. Tumepeleka watu kule mbele, wameenda pale kwenda kulala wasingizi, hawajui ile tabu tuko nayo. Hiyo umaskini ambayo tuko nayo hapa Western ndio inafanya hata karani wa president anakuja kusomea sisi kama watoto wadogo. Nyinyi mtakubali haya maneno kweli? Hii Malava hii vile mheshimiwa amesema is the richest constituency in Western. Nyinyi mnatakana kuwa matajiri, lakini kiona nyinyi sio matajiri. Hapo ukienda hapo Malava iko bank kweli? Pesa ya Malava inawekwa wapi? Nyinyi mnalima miwa, pesa ya miwa haikuja hapa. Kama pesa ya miwa ingekuwa inakuja hapa, tungekuwa na banka hapa, si ndio? Lakini pesa inabaki kule kule Kakamega, maana watoto wote wale makateli wako wapi? Mnakubali maneno? Hii Malava nyinyi ni matajiri, muko hata na sub county hospital, muko na health center peke yake, muko na maji. Sasa utajiri yenu ni nini? Kazi yenu ni kufanya kazi, watu wengine wanakula jasho yenu. Ndiposa Natembeya amesema tawe. Tumesemaje? Tumesemaje? Watu wangu, vile mheshimiwa Khalwale amesema, kwa kuamua kupambana na watu, mimi nimeshika kifaru makende na iko na hatari kubwa.